Naam, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV, kipindi hewani ni Dondoo za Habari. Utakuwa nami mtangazaji wako Shadiat Idi. Kitaifa, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Shedrack Mziray kuwa mkurugenzi mtendaji wa Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF kuanzia Julai 3. Awali, Shedrack alikuwa mkurugenzi wa ukaguzi wa ndani na kaimu mkurugenzi mkuu wa TASAF tangu mwaka jana 2023. Kimataifa, Rais Paul Kagame wa Rwanda amevunja rekodi yake mwenyewe kwa kushinda uchaguzi wa Jumatatu kwa zaidi ya asilimia 99 ya kura zilizopigwa. Kagame mwenye umri wa miaka 66 alishinda uchaguzi wa 2017 kwa asilimia 98.63 ya kura, zaidi ya asilimia 93 aliyopata mwaka 2010 na asilimia 95 mwaka 2003. Wakosoaji wake wanasema ushindi huo wa kishindo alioupata Rais Kagame hauwashangazi kwani anatawala kwa mkono wa chuma. Hata hivyo, wafuasi wake wanasema unaashiria umaarufu wake mkubwa, huku Rwanda ikiwa imepata utulivu na ukuaji wa uchumi chini ya utawala wake. Katika habari nyingine kutoka kwa majirani zetu, mahakama ya Kenya imesitisha hatua ya polisi kupiga marufuku maandamano katika mji mkuu Nairobi na maeneo jirani hadi taarifa zitakapotolewa. Mnamo Agosti 17, polisi walitoa agizo hilo wakitaja kutokuwa na kiongozi ambayo imefanya kuwa ngumu kutekeleza usalama na kuongeza kuwa maandamano yameingiliwa na wahalifu. Imekuwa mwezi mmoja wa maandamano dhidi ya serikali ambapo takriban watu 50 wameuawa. Maandamano zaidi yalikuwa yamepangwa kufanyika Alhamis katika jiji hilo lakini yalizuiliwa na polisi. Mechi za nusu fainali ya michuano ya Kagame Cup zinaanza kupigwa leo Ijumaa Julai 19, ambapo kwenye nusu fainali ya kwanza Al Hilal ya Sudani inacheza dhidi ya APR ya Rwanda, huku mechi nyingine ikiwakutanisha Hayal Wadi dhidi ya Red Arrows. Tukamilishe na miamba ya Uingereza. Manchester City imekamilisha usajili wa kwanza katika dirisha hili la usajili wa majira ya joto kwa kumsajili nyota Savio Moreira kwa kiasi cha pauni milioni 40 kwa mkataba wa miaka 5 kutoka Troyes ya nchini Ufaransa. Mahasimu wao Manchester United wao wamefanikiwa kuinasa saini ya beki kitasa wa Lille Leny Yoro mwenye umri wa miaka 18 kwa ada ya usajili inayosadikika kuwa ni zaidi ya pauni milioni 58. Nyota huyo atadumu ndani ya kikosi cha Manchester United hadi mwaka 2029. Na habari hiyo ya miamba ya nchini Uingereza inatufikisha mwisho wa dondoo za habari kutoka Mlimani TV. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo na wakati mwema.